Kuta wewe ni mtu uliotengwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu ikatae roho ya kutengwa. Yesu wa mkombo yuko na wewe. Yesu aliyo ndani ya nabii wa kimataifa, Baba mzee wa Yesu, yuko karibu na maisha yako, yuko karibu na kazi yako, yuko karibu na watoto wako. Wala usikate tamaa, wala usirudi nyuma. Hata kama kuna jambo unapitia, usikate tamaa. Jesus aliyo ndani ya mzee wa Yesu amekuona wewe, ametazama wewe. Usikate tamaa, siku imefika, wakati umefika wa kupokea. Naona kuna watu mioyo yao imefunguka, kuna nguvu inaanza kutembea ndani yao. Ulilia muda mrefu, moyo ulitoa machozi kwa jambo unalopitia. Usikate tamaa. Yesu akisha kuahidi mpaka atimiza ahadi yake. Haleluya! Hata kama unalala na njaa, isikufanye hiyo njaa ukakata tamaa, ukakosa kumwamini Jesus one. Jesus one ni Yesu pekee. Ameona mateso yako, amekiona kilio chako. Umelia miaka mingi kama mwanamke Sara aliomba miaka mingi, lakini Bwana alimwahidi ikifika wakati utapokea. Wakati unapita ulipofika, Sara akapokea. Mbona usemi amina? Akiwa na mume wake Ibrahimu wakapokea. Watu waliowazunguka wakaanza kuuliza, wakaanza kusemeza, kuna nini hapa? Kimetokea nini? Na mimi nakuhakikishia wale waliokuona si kitu wataanza kuulizana, wataanza kusemezana wao kwa wao, wataanza kushindana wao kwa wao. Haleluya! Yesu wa mkombo aliye ndani ya Baba mzee.